Tangu kutangazwa mpango wa kupunguza umeme kwa saa 12 hapo mwezi Disemba, baadhi ya wakazi wa Zambia walianza kuweka vioo vya kunasa nishati ya jua, lakini sio kila mtu anamudu chombo hicho. Robert Kamandisa, mmiliki wa duka la kinyozi katika mji wa Lusaka, anasema biashara yake haina mtaji kugharimia jambo hilo, na hivyo ananunua mashini ya kukata nywele inayotumia betri.
You charge those cordless machines at the time you have power, cordless machines at the time you have power, and then when you don't have power, you have that as a solution.
Unatia moto mashine hiyo wakati umeme unakuwepo, na pale ambapo huna umeme unakuwa na akiba ya hiyo nishati.
Zambia na Zimbabwe zinategemea bwawa kwenye ziwa Kariba lililojengwa na mtawala wa zamani wa koloni Uingereza ili kukidhi mahitaji yao makuu ya umeme. Sasa kiwango cha maji kilipopunguka na kufikia chini katika historia yake mwezi wa Disemba, mpango wa ugavi wa umeme ulianzishwa katika nchi hizo mbili. Zambia imeshasitisha mpango wa kukata umeme hivi sasa, lakini tatizo liko upande wa Zimbabwe.